Rapa Wakazi mwezi huu pia aliingia kwenye mabishano makubwa huko Twitter ama mtandao wa X kwa jina la sasa, kufuatia kile ambacho moja ya jamaa anayetumia mtandao wa Twitter alikiuliza kama swali tu. Aliandika hivi: bado hamjaamua kumrate Zuchu kama anatakiwa sasa apewe taji la Bongo Flava Queen, yani kwamba Zuchu awe malkia wa Bongo Flava. Wakazi akaja kumjibu huyu jamaa anaitwa Lubasha Jaiara, akaandika ana album ngapi? Ana album au EP yoyote ambayo ni timeless ama classic? Ana tuzo ngapi? Ana show zake mwenyewe ngapi? Ameprove kuwa anaweza kuperform live. Ana wasanii wangapi wanaomuiga? Proof ya impact. Anafanya poa sana, hits, following, visibility etc. Haipingiki, ila taji halibebeki tu, hulibebi tu kirahisi. Ikiwa unavyofanya wengine wanafanya pia, na bado hiyo listi hapo juu wanaikava pia kikamilifu au to an extent kukuzidi. One day yes. So haya ni mawazo ya Wakazi kutokana na huyu jamaa kuraise hii point ya kwamba kwa nini pengine Zuchu asipewe taji la malkia ama queen wa Bongo Flava. So kwenye comments watu wengi wapo ambao walikubaliana na Wakazi, lakini pia wengine walipingana nayo wakisema kwamba hapana, Zuchu amefanya vingi sana ambavyo kuna wasanii wengi kwenye generation yake hawajamfikia. Mmoja aliandika, hayo maswali jiulize kwanza wewe mwenyewe kabla ya kujiuliza kwa Zuchu. Wakazi akamjibu, mimi sina na sio candidate wa ufalme wala umalikia. Huyu mwingine akaja kuandika, album hana, sawa kabisa, EP anayo, swafi kabisa ile, tuzo anazo nyingi kipindi chake, hamna binti anamweza. Namba 4, show zake mwenyewe amefanya kadhaa. 5, kuhusu kuperform live ni moja kati ya wasanii kwenye live noma mno. 6, wasanii wanaomuiga hawajatoka bado. Aya, mwingine akamwambia, kwanza sidhani kama kuna msanii chipukizi wa kike anaweza kusema yupo inspired na Zuchu. Mwingine ameandika, ongeza na hii, ameshakuwa nominee kwenye tuzo gani kubwa ya kimataifa? Du, sawa. Mwingine kaandika, Bongo Flava no such rates. By the way, ukirate hivyo lots of legends wa Bongo Flava watakuwa underrated, ila Zuchu deserves the crown, ila sio kwa rates hizo. So anamcriticize Wakazi kwamba huwezi ukampima mtu kwa viwango hivyo ambavyo unavitoa. Ukisema hivyo kuna wasanii wengine wengi sana wa zamani hawana hivyo, kwa hiyo utawashusha grade, utawa underrate. Mwingine ameandika, YouTube tu hapa Bongo mzee inatosha, msanii ukikomaa nayo maalbum unapotea huko Marekani mzee. Mwingine ameandika, we are talking about the current situation. Mwingine ameandika, au ichukue wewe wajobu, naona hawakutendei haki. So huyo anasema kwamba Wakazi apewe tuzo hiyo ama taji hili la malkia. Sasa mwanaume unapewaje taji la malkia wa Bongo Flava? Anyway, mwingine ameandika atoke kwenye system tuone kama hiyo kofia anastahili. Mwingine ameandika kiufupi, watu wengi hawajui nini kinatakiwa kwenye industry yetu ili mtu tumrecognize kuwa ni mnoma kabisa ukiwepo wewe Wakazi. Moja, watu wanatumia vipengele vya industry kubwa za muziki duniani kama USA kwenye muziki wetu, kitu ambacho ni uongo na ujinga. So anampinga Wakazi. Huyu mwingine ameandika unastahili sidiria. Do, so Wakazi anastahili sidiria. Sawa. Mwingine ameandika bado Jide anaimba, asubiri kwanza. So huyu anamwambia kwamba mpaka Jide astaafu basi ndo wanaweza wakampa nafasi Zuchu. So huyu mwingine ameandika sema Wakazi huwa wanampinga ila vingine anaongea fact. Mwingine ameandika ha, huyu underground kaumia eti. So Wakazi kaumia. Mwingine ameandika basi tukupatie wewe Wakazi, manake ulivyoandika ni kama inakuchoma sana. Mwingine kaandika kwanza sidhani kama kuna mtu ambaye so far hata Afrika wa kike anamfikia Zuchu in terms of numbers. Nafikiri hicho ni kipengele tosha cha kumfanya Zuchu awe queen wa Bongo Flava. So ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments hapa wakireact kutokana na hiki ambacho Wakazi amekijibu baada ya huyu shabiki akisema kwamba kuna haja pengine ya kumrate ama kumfikiria Zuchu apewe hilo taji la umalikia wa Bongo Flava. Wewe niambie kwenye sehemu ya comments, unafikiriaje? Zuchu anastahili ama ni msanii gani ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukasema huyu ni queen wa Bongo Flava, kwa maana ya kwamba malikia wa muziki wa Bongo Flava? Hapo chini kwenye sehemu ya comments, mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get